Wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Al-Habib al-Mahbub الشيخ مدير شمس المعارف kipenzi changu Sheikh Samir, Allah kuhifadhi insha Allah taala. Wazee wangu kina Sheikh Ali waliotuzalia Lulu, kina Muharram, na wazee wote waliohudhuria hapa, mashekhe wakubwa wakubwa wa kata, mashekhe wa wilaya, mashekhe wote insha Allah, maasatidha, madaia ila Allah, wanafunzi na wamama, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Ndugu zangu, Handeni leo inawaka nuru. Handeni leo ina furaha kubwa. Furaha hii ni ya nani? Ni ya Bwana Mtume Muhammad. Huyu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao leo umma wote, ulimwengu mzima ulipata furaha, ulipata bashasha kwa kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad. Nyoyo zime
Furahika
kwa kuzaliwa Nabii ya Allah, nyoyo Allah
zimefurahika,
kwa kuzaliwa Nabii Allah,
ulimwengu unacheka kwa nuru kutuende,
ya Allah, ulimwengu
unacheka kwa nuru kutuendea,
nyoyo zime
furahika.
Asaliwe Mtume Muhammad. Ndugu zangu, nyoyo zimefurahika leo. Kila aliyehudhuria hapa na furaha, kila aliyekuja hapa na yuwasikia raha kwa ajili ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad. Kwa nini tusiwe na raha ndugu zangu? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye kila kitu chetu. Mambo yetu yote hayaendi bila kupitia Bwana Mtume Muhammad. Yeye ndiye wasila wetu, yeye ndiye mambo yetu. Ndugu yangu Waislamu, tusemeni alhamdulillah kumpata Bwana Mtume Muhammad. Ulimwengu ulikuwa giza, ulimwengu ulikuwa umeharibika, lakini kuja kwa Bwana Mtume Muhammad ndiyo mambo yote yakatengea. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huyu leo ambao leo tunamfurahikia kuja kwake, watu walipata kufaulu kupitia mambo yao kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu walikuwa na shida, ndugu zangu Waislamu, watu walipata matatizo, lakini dawa yao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu soma Al-Qur'an Karim, soma Sura Al-Baqara aya ya 89. Mwenyezi Mungu anatueleza utukufu wa Sayyidina Muhammad, akatuambia nini? Walamma jaahum kitabun min indillah musaddiqan lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru. Mwenyezi Mungu atueleza utukufu wa Mtume Muhammad, anatueleza habari ya Mayahudi walivyokuwa wakienda katika vita wao, wakishindwa, wakimalizwa. Mayahudi kama hawa wakasema, jamaa, hakuna atakayetusaidia sisi hapa, hebu tumtumie huyu Mtume Muhammad, huyu mtume ambaye hajazaliwa, hebu tumtaje yeye, hebu tutawassal na yeye, jamaa, haiwezekani. Wakamtaja Mtume Muhammad, wakamtumia mtume tena Mayahudi, sio Waislamu, makafiri. Ndugu zangu Waislamu, wamtumia Mtume Muhammad. Allahu akbar. Wanasema nini? Twende kwa al-Imam al-Qurtubi, fungua Al-Jami' li Ahkam al-Quran, mujalladi wa pili, ukurasa 125. Zaliwe Mtume anaifasiri aya hii, anasema nini? Asema Mayahudi baada ya kuwa wanalemewa kwenye vita wao, wanapigwa kwenye vita wao, walirudi na dua hii, Allahumma inna nas'aluka bihaqqi Muhammad. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa haki ya nani? Ya Muhammad. Hajazaliwa ndugu zangu bado. Watu wamtumia tena makafiri, sio Waislamu, wanamtumia mtume.
Kwenye haja zao, kwenye mambo yao. Walipomtaja Mtume, waliposema inna nasaluka bihaqi Muhammad, wakashinda vita nao siku moja. Sio Mtume Muhammad, kwa baraka ya Mtume Muhammad, kwa utukufu wa Mtume Muhammad, wakapata mambo yao. Ndugu zangu Waislamu, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia walau annahum idh zalamu anfusahum, Suratul Nisa aya 64. Allah anasema nini? Mutakapojidhulumu nafsi zenu waja wangu, mukawa na matatizo, mukawa na shida, mukawa na haja zenu, jauka, endeni kwa nani? Kwa Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu atutuma twende kwa nani ndugu zangu? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fastaghfirullah, muombe Mwenyezi Mungu msamaha mkiwa mbele ya Mtume. Allah anasema hata mkiwa mbele ya Mtume bado sijawasamehe mpaka wastaghfara lahumur rasul, mpaka na yeye bwana mkubwa aweke saini yule Mtume Muhammad aseme sasa, ya Allah, nimewasamehe hawa mimi. Allah anasema na mimi kwa utukufu wako Muhammad nimewasamehe. Aseme Mtume Muhammad. Kumbe kila jambo lako ukitaka lifaulu, mtangulize nani? Ya Sayyidi ya Rasulallah ya man lahu jahu inda habibi
Allah. المسيء
qad ja'u bidhambi astaghfiru.
أستغفرون
Jamani, hizi kasida zinapotolewa msione ni nyimbo, msione ni maneno tu. Ndio mimi kila siku nawaambia twarika ina asili, twarika ina asili, twarika ina dini sahihi. Haya mambo tunayofanya hapa, hizi kasida hizi zina asili. Ya Sayyidi ya Rasul, ewe bwana wangu Mtume Muhammad, wewe ya Rasulullah, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ya man lahu jahu inda Allah, mwenye jaha, mwenye daraja, mwenye cheo mbele ya nani? Innal musiina, hakika wenye madhambi, wenye makosa, wenye matatizo, wenye haja wako hapa. Kadijauka, wamekuja kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lidhambi yastaghfiruna Allah, madhambi yetu ya Rabbi tusamehe kupitia kwa nani ndugu zangu? Mtume Muhammad. Haya ndio mambo. Sasa ukisema hii kasida tumeitoa kwenye Qur'ani, idhalamu anfusahum ya Qur'ani si mambo tu kwamba tutafanya fanya tutamtunga, hapana, kwa elimu baba. Wazee wa kupotea hawa mashehe zetu na Sheikh Samir wako sahihi, hatufanyi hivi hivi, tumetoa kwa dalili jauka. Na ndo al-Imam Al-Haddad anamwambia ya sayyidi ya Rasulullah, maneno mazito haya. Sasa ikiwa huelewi, uliza uambiwe, usiwatukane watu, uliza ujue. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye kila kitu, bali watu walimtumia Mtume Muhammad. Hata watu mitume wenzake walipata matatizo wakamtumia Mtume Muhammad. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimat. Nabii Allah Adam kapata shida, dawa yake alimtumia nani? Mtume. Hajazaliwa, hajaja. Soma hii aya fatalaqa Adam, fungua tafsiri inaitwa Ruhul Maani ya al-Imam al-Alusi, mujalladi wa kwanza ukurasa 275. Tumsalie Mtume Muhammad. Anasema nini al-Imam al-Alusi? Al-Imam al-Alusi amefasiri aya hii, yuasema nini? Asema fatalaqa Adamu min rabbihi kalimat. Kalimati pale, moja katika vilma alivyovitumia Sayyidina Adam, alimtumia Mtume Muhammad, raa maktuban ala saki al-arshi la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Alimtumia Mtume Muhammad kumtaja Mtume Muhammad, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamsamehe. Ndugu Muislamu, huu ni utukufu aliopewa Sayyidina Muhammad. Watu walimtumia, na Mtume Muhammad alipokuja katika dunia hii, maswahaba nao hawakuchelewa, walimtumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soma Sahihi Bukhari, fungua Fathul Bari, sharh Sahihi Bukhari, Mujalladi wa pili ukurasa 495, babu istisqai fi khutbati aljumaa. Sala Mtume. Hadithi nambari 1013, anakuja sahaba kwa Mtume Muhammad. Bwana Mtume Muhammad yupo kwenye hutuba ya Ijumaa wa kutubu. Anakuja mtu, msikiti umejaa, mara anakuja mtu mmoja anapasua watu, anakwenda mbele ya Mtume Muhammad, amwambia assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka
Ya Rasulullah.
amwambia ya Rasulullah, halakatil amwal wanqata'at subul ya Rasulullah. Mtume, mambo yameharibika, mvua hakuna, wanyama wanakufa na kiu, watoto wanahangaika ya Rasulullah. Jamani, huyu sahaba yuwamfuata nani? Mtume Muhammad. Yuwamfuata Mtume, anajua kwamba Mungu yupo, Mungu ndio aliyeumba mbingu na ardhi, lakini anakuja kwa nani? Mtume ndio njia baba, Mtume ndio njia yetu ya kupita. Sahaba anakuja kwa Mtume, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijua kwamba yeye ndio wasila udhma, yeye ndio wasila wetu. Akamwambia pale pale Mtume, tuombe dua mvua. Bwana Mtume akanyanyua mikono yake, Allahumma aghithna, Allahumma, Mwenyezi Mungu okoa Madina, lete mvua. Pale pale mvua ikafanyaje ndugu zangu? Ikapiga mvua ndani ya msikiti, watu, mvua ikanyesha. Mvua ile ilipiga kwa muda ya wiki nzima. Unajua kwa nini? Mtume Muhammad alipoomba dua Allahumma aghithna, hakumwekea Mwenyezi Mungu siku ya Rabbi, siku tatu, siku nne, hapana. Lete nini? Allah akampa. Mvua ikapiga ikapiga ikapiga, Mtume Muhammad yupo. Ilipofika Ijumaa iliyokuja, mvua bado inafanyaje ndugu zangu? Inapiga kweli kweli. Sahaba yule yule akaona, jamaa, hapa tukicheza tutakufa. Hapa nikifanya machezo hapo tunaenda sote hapa. Watu wamejazana msikitini. Ijumaa iliyofuatia jamaa yule yule anakuja kwa Mtume tena, ya Rasulullah, baba nyumba za mjinga mzee, sasa Mtume Muhammad, ya Rasulullah, tutalala wapi leo mzee wangu? Fatabasama Rasul, bwana Mtume kidogo katabasam pale. Mtume alikuwa ni mtu wa kutabasam, sio kununa nuna hapa. Mtume alikuwa hakuna dini ya kununa eh. Dini ni mapenzi, dini ni mahaba. Hii ndio tarika yake ya kufurahika. Wazee wanacheka cheka furaha. Huna hela lakini unacheka mashallah. Huna hela lakini unafurahi kweli kweli. Jamaa anakuona jamaa milioni ya kumbe 5,000 huna wewe. Lakini kwa furaha ya Mtume umeshiba, ama sio ndugu yangu? Kwa furaha ya Mtume una raha. Lakini kuna watu wengine wanuna tu shehe. Wanuna mpaka msikitini kwenye swala wakiingia. Sio huu. Nani baba? Jamani, nani shehe? Istawu. Tena kufanya mchezo pale mzee unakula kofi hapo. Asali Mtume Muhammad. Huyu ndiye mtume jamaa. Ndiye mtume huyu tunaifurahikia leo. Mtume Muhammad alikuwa ni mtu akacheka bwana Mtume Muhammad, kanyanyua mikono yake, Allahumma hawa alaina wala, Mwenyezi Mungu peleka mvua mashambani watu wakalime, toa town. Toa mvua Madina pale pale jua likafanyaje? Huyo ndiye Mtume Muhammad, ndio tuliomfurahikia leo hapa. Ndio zile kasida za watu wakadiria zikipigwa, Wallahu ila khalqi ya Allah man yara wala yura illa tawassalna bi sayyidil wasila wa madini nubuwati war risala. Allah Allah. Jamani, msione nyimbo tu, ni dua zile. Zile ni dua watu wazee, na ndio maana wakipiga dua kama zile mvua inafanyaje? Tawassalna bihi fi kulli amri ghiyathil khalqi rabbil alamin salatu hadi amina imami anbiya wal Asalia Mtume Muhammad. Ndio haya maneno tunayosoma hapa kwenye Maulidi, ndugu zangu, haya tunayatoa kwenye Qur'ani, kwenye sunna za Bwana Mtume Muhammad. Sisi ndio ahli sunna jamani, ndio watu wa sunna wa kweli tunayofanya yote haya, tunamfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huu ndiye Bwana Mtume Muhammad. Ukiwa na haja zako ndugu yangu, wakati huu ndio hiyo ndio time yako, wewe Mtume Muhammad, mwambie ya Rasulullah, nina haja mimi, nataka mke, utapata mke. Nina haja, utapata. Huyu ni Mtume Muhammad.
Namaliza na maneno ya Ibn Taymiyyah rahimahullah. Fungua Majmuu al-Fatawa ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, mujalladi wa kwanza ukurasa 264. Sasa Mtume Ibn Taymiyyah atuambia Mtume Muhammad ndio wasila, ndio haja zako wewe. Ukiwa una matatizo mtumie Mtume. Jamani, anayekwambia usende maulidini ana wazimu Sheikh. Hana hapo sawa. Anayekwambia usende kwa Mtume, usimfuate Mtume, usitawasali na Mtume. Wallahi tumuombee dua sana. Tuombee dua sana ndugu zetu, Mwenyezi Mungu aongoze. Kwa sababu huyu Mtume Muhammad, vipi Mtume Muhammad watu walimtumia, wewe unasema haifai kumtumia Mtume, haifai kumwita Mtume, haifai kumtukuza Mtume. Inna lillahi. Ni mtihani ndugu zangu. Ndio tukasema mzee wetu hapa ni wakati wa kusoma. Tusomeni vijana, tuwasomesheni watoto wetu. Huu ni wakati mzito sana, adabu hakuna tena ndugu zangu. Zamani ilikuwa hatuwezi kumtizama mashehe nyuso zao, hatuwezi wala kumuuliza kumtoa wapi, kumtizama huwezi, ama sio ndugu zangu. Lakini leo kijana umemzaa mwenyewe, kuna baba unafanya nini wewe? Wewe unamwambia mzee wewe motoni, mzee inna lillahi. Kijana kwamba mtu wa bid'a, kullu bid'atin, wewe mzee wa kwanza kwa motoni wewe. Angalia mtihani. Mtihani ndugu zangu kweli kweli. Kwa hivyo lazima tuwasomeshe vijana wetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ibn Taymiyyah atuambia, anakuja sahaba mmoja kipofu, hana nini? Hana macho, haoni kabisa. Anamfuata Mtume Muhammad. Akamwambia, ya Rasulullah, mimi sioni baba, natamani mimi nione mazuri. Mtume anamwambia, ukitaka nitakuombea na ukisubiri itakuwa bora. Jamaa akamwambia, nataka nione ya Rasulullah, kuna mazuri humu, nataka nione. Sasa yule Mtume Muhammad. Mtume akamwambia, nenda ukachukue udhu. Akaja. Alipokuja bwana akaswali pale, Mtume Muhammad anamfundisha dua ya kupata nini? Ya kupata macho yake. Dua ya kupata macho. Mtume Muhammad anamwambia, sema Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilaika binabiyika Muhammad. Mwenyezi Mungu nakuomba wewe kupitia kwa nani? Kumbe Mtume ndio anayetufundisha tutakuomba tupitie kwa nani? Sasa wewe unasema kuomba kupitia kwa Mtume ni shirki, basi subhanallah, ndio pale hatari sasa. Leo ikiwa ni shirki, Mtume yeye atakuwa nani? Hatari. Hatari. Haya maneno ni hadithi sahihi, Ibn Taymiyyah amekubali na mashaikh wote wamekubali. Ni hadithi haina shaka. Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammad, bi nabiyyika Muhammad, akataja jina la Muhammad. Kisha akaendelea, ya Muhammad, ya Muhammad, mimi nakuelekea wewe, unipeleke Mwenyezi Mungu, niombee nipate macho yangu. Yule bwana akasimama na macho anafanyaje? Anaona. Sasa Mtume Muhammad, leo ndugu yangu una haja hapo, kuna watu wana haja nyingi kweli kweli. Kuna wanaotaka ubunge, wanaotaka MCA, wanaotaka nini, wanaotaka watoto, wanaotaka wanawake. Wakati ni huu, mwelekee Mtume Muhammad, mwambie ya Allah, kwa baraka ya Sayyidina Muhammad, ya Muhammad, omba dua utapata. Ndugu zangu Waislamu, nahitimisha na maneno yangu hapa kwa kusikitika sana. Nataka niwaambie kwamba leo tumekosa vijana mkubwa sana. Leo vijana, ndugu zangu, tuweni na hima katika tarika yetu. Tuweni na hima kuitetea tarika yetu. Ndugu yetu aliyetuondokea leo, Sheikh Rashid Njuki, Mwenyezi Mungu amrehemu. Kwa kweli ni kijana mfano wake hakuna. Kijana huyu aliamua kujitolea maisha yake kumtetea nani? Mtume Muhammad. Kumtetea Mtume kwa hali na mali. Mimi nimemjua ni wiki kumjua, lakini subhanallah, utafikiri tumejua na miaka. Tulikutana na yeye na Sheikh Samiri katika Maulidi ya Kiteto. Kazi aliyoifanya yule bwana ni kubwa kweli kweli, mpaka tukajiuliza ana nini huyu? Mchango uliofanywa pale, akasema ule mchango utakaofanyika, hela itakayopatikana mie nitatoa double yake, mara mbili yake. Tukashangaa. Ukisema, akasema zikitoka milioni mie nitaweka 2 milioni zangu. Kijana, rijalun la tulhihim tijara, ni vijana tunalio waliojitetea dini, innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum. Vijana mlioko hapa, chukueni mfano wa ndugu yetu Sheikh Rashid Njuki. Alikuwa anawapenda mashehe sana, anawaheshimu wazee sana, hawachi hadhara kwa gari yake na mali yake na hela kutoa.
Hadhara juzi ya mwisho pale tulipokutana hadhara ya Sheikh Baura pale kwa mzee wetu Alhaji Lut, wallahi alikuja kwenye hadhara akawagawagia wazee mashehe wote ile ngazi kuu wote, kila mmoja akapiga 50,000 50,000 pale. Kijana alikuwa ameamua yale kuitengeza akhera yake. Mwenyezi Mungu amlaze pema, amweke peponi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tufanye bidii vijana, tuitetee dini yetu na tuwasomeshe watoto kwenye madrasa zetu. Tarika hatuwezi kuijua ndugu zangu mpaka hawa watoto tuwasomeshe. Tuwapelekeni kwenye madrasa za kitwarika wapate mapenzi, wapate malezi, wapate mahaba ya kujua mashehe na wazee. Mimi siku moja watoto wangu niwapeleka madrasa moja pale Mombasa, madrasa kubwa sana Al-Madina ya Sheikh iliyojengwa na Sheikh Salim bin Ahmed Bajaji. Sheikh Salim alikuwa anamjua, ni katika matajiri wakubwa marehemu, kishakufa, lakini alitumikia akhera yake vikubwa sana. Kajenga madrasa eka 2000 mzima ameitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kajenga madrasa, kajenga kila kitu. Nikabahatika watoto wangu nikawapeleka pale madrasa ya maana kweli kweli, madrasa kubwa sana, watoto hafidh al-Quran wanahifadhi pale kila kitu. Mmoja akaniambia, Sheikh, wewe watoto wangu nawapeleka wapi? Naambia watoto wangu nawapeleka pale ndio wasome. Ile madrasa ya Maulidi, madrasa ya tarika, alijibu kwamba mimi ndiye mteteaji tarika. Kumbe amekuja penyewe. Sheikh huyu mtandala, nikamwambia ile ndio madrasa. Mimi mwenyewe akija nampiga msasa, lakini pale ndipo penyewe madrasa ya kisawasawa, tarika, dufu, kila kitu, na zote tuna hoja nazo. Madrasa ambayo kwamba ni madrasa kubwa kweli kweli, inafundisha vijana tarika na malezi mazuri. Na kiongozi Sheikh Abubakar ambaye kwamba yuwasimamia mudir madrasa kama ile inatoa matunda kweli kweli. Ni madrasa ambazo kwamba zinapeleka watu, zinafundisha watoto malezi ya dini, malezi ya kuwajua wazee, malezi ya kuwajua walimu. Watoto wanahifadhi Qur'ani, wanapata shahada, wengine ni walimu, wengine ni maustadhi, wapo South Africa, wapo Ulaya, kila nchi wametoka pale. Nikawaambia inafanya kazi, na zaidi huyu uliyemwambia ndiye mwenye kuitetea tarika. Huyu hapa, wewe swali utakalo niulize atakujibu. Hata hao wanao watoe kule walete huku, wapate malezi, wapate mahaba, wajue na wewe angalau upate kubusiwa mkono. Wewe hapa mzima mkono busiwi bwana. Leo vijana wetu huku tunawafundisha mpaka kubusu mikono kwa sababu ni adabu, ndio heshima. Leo ajabu wallahi, twasikitika sana madrasa ambazo kwamba zinafundisha malezi, mnaona wazee ni kama watu wa kawaida tu, bila ya mkono, busu mkono na nini. Na ni mambo haya tuna hoja nazo, tuna adila, tuna dalili. Ndugu zangu Waislamu, tumuombeni dua sana Sheikh Rashid Juki, Mwenyezi Mungu amrehemu, na nina imani Sheikh Samir akija atamueleza vizuri zaidi. Na sote ambao tuko hapa ndugu zangu, tusemeni alhamdulillah, tusemeni alhamdulillah, tena tusemeni alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Tumekuja hapa kwa ajili ya kumtetea nani? Mtume Muhammad.
Sallallahu.
Na kila anayekuja hapa ataondoka na baraka. Kila anayekuja hapa wallahi utaondoka nini? Na baraka ya nani? Ya Mtume Muhammad. Fungua Sahihi al-Bukhari nihitimishe. Hadithi nambari 190, mujalladi wa kwanza, ukurasa 235. Sahaba anakwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ya Rasulullah, mwanangu huyu waumwa. Mwanangu anafanyaje? Anaumwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akampapasa kichwa chake yule mtoto, wadaa lahu bil baraka, kisha akamwombea nini? Baraka. Akamwombea nini? Baraka. Mtume Muhammad ni baraka. Bwana Mtume Muhammad akatawadha. Alipotawadha watu wakapigania maji yake ya kutawadha, ya kunywa. Anayo alama, ana alama Mtume Muhammad. Allah anayo alama, Allah Mtume Muhammad, Allah baina katifaihi, Allah bega la Mtume, Allah vidole vya Bwana vilitoa maji kama mfereji, sahaba wa Allah, na sisi twasema hatume Allah, sisi na Mtume, Allah, sisi na Mtume.
Mtume nasi, Mtume nasi, Mtume nasi.
Ni kweli vidole vya Bwana vilitoa maji ama ni maneno tu wazee wanasema? Tusafishe mazingira.
Tusafishe mazingira ili shekhe letu Samira akija apite vizuri, asipate mabonde mabonde. Hadithi ya aliyopokea al-Imam al-Bukhari, hadithi nambari 2452. Sallallahu Muhammad. Anakuja Jabir bin Abdullah kwa Mtume ambaye, ya Rasulullah, laisa indana ma'un natawadhu bihi wala nashrab. Ewe Mtume, tumekuja baba, hatuna maji ya kunywa, kiu tuzidi bwana. Jamaa anakwenda kwa nani? Kwa Mtume Muhammad. Mtume anamwambia hebu tafuteni maji kidogo mletee. Nani mwenye maji kidogo? Sema yapo pamoja hapa. Chupa ni moja ya Rasulullah. Nani atakunywa? Leteni. Alipoletwa Mtume, fawadha asabi'ahu fihi. Bwana Mtume akaingiza vidole wapi? Ndani ya maji. Fajala almaa yafuru min baini aswabika amthali sallu ala rasulillah. Maji vidole vya bwana vikatoa nini? Yeye hatusemi, hatuimbi tu, ni hadithi baba, soma. Kila kitu hapa tuna hadithi, kila kitu hapa tuna aya. Tuomba vijana mlio danganya, rudini kwa tarika baba. Kuna dini na kuna dini, sawa? Kuna dini na nini? Hii ndio dini hapa. Hapo kwa Sheikh Samir ukija hapo utapata dini ya kweli. Ina silsila hii. Sheikh Samir silsila yake itakupeleka mpaka Mtume Muhammad. Elimu ina sanad. Soma Sahihi Muslim mujalladi wa kwanza ukurasa wa 10 mwanzo mwanzo. Asema nini al-Imam Ibn Sirin? Al-isnadu min ad-din. Al-isnadu min dini ni sanad, ni cheni. Wewe unasoma kwa shekhe, ukiuliza shekhe lako nani shekhe lake? Wallahu ighfir lahu warhamhu. Shekhe lake nani? Tuambie, elimu njoo huku utapata sanad mpaka kwa Mtume Muhammad. Leo vijana msome, mupo katika njia sahihi. Mwenyezi Mungu awarehemu wazee wetu wote na walio hai Mwenyezi Mungu awape afya. Mliokuja hapa Mwenyezi Mungu awape kheri. Kila mwenye haja zake Mwenyezi Mungu ampe, ambaye hana mke Mungu ampe mke wa kheri, ambaye hana mume Mungu ampe mume wa kheri, na kila mmoja Mwenyezi Mungu ampe furaha ya Rabbil Alamin. Kwa baraka ya Bwana Mtume Muhammad. Kama walivyotukusanya Handeni leo tukusanye peponi, tukusanye peponi na Bwana Mtume Muhammad. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.